Ng'ombe ilikuwa imeibiwa ikiwa ng'ombe 72 na mbuzi ilikuwa 69, lakini mbuzi niliweza kurecover yote na ng'ombe naye tukaweza recover ng'ombe 62. Ikabaki ng'ombe nane ndio ikupatikana. Hivi juzi juzi 2022 nimeweza kukua Monday nikapata ng'ombe ingine moja kwa ng'ombe ya MCA wa Oldonyiro anaitwa Lemantile, ndio niweza kupata ng'ombe kwake na nikaichukua kukua Monday, niliona kukua Sunday nikaipata Monday, nikaleta hapa Ruiru, tukasukuma mpaka hapo Ruiru. Na wakati tumepika Ruiru, ile hii mtu ndizi ya yeye alikuja akachukua ile ripoti ndio aende akachunguze vyenye iko kama ni ile maneno anasema ni ukweli ama ni nini, na akaniuliza unaweza tambua na nini, nikamueleza ile nimetambua naye, nimetambua alama yangu kwa maana ilikuwa na kwa hiyo ng'ombe hakuna alama ingine ilikuwa hapo, na hiyo mtu mwenyewe hakuwa na kataa ng'ombe ni yangu. Lakini ukisikiza ile maneno yenye alikuwa anasema, unasikia anasema sijui polisi ndio alipata ng'ombe wakampatia. Sasa mimi ndio nilikuwa najiuliza, mtu akipata kitu yake ikiwa imeibiwa, saa hii nikaenda ripoti kwa polisi, nimepata kama nyumba yangu imevunjwa na nimeenda nimepata kidhaa moja ile nyumba, ile kitu nilikuwa natafuta nimepata kwa mtu akiwa naye. Najua mimi maajabu siwezi enda kutafuta hii kitu tofauti kando ama niende nikatafuta tena. Mimi najua mwenye nimepata na kitu moja ndiye anafaa nilipe vitu vingine yangu. Na ndio mimi nalalamika mpaka saa hii kutoka Monday mpaka leo ni Monday ingine, hakuna ile ripoti nimeona na hakuna ile kitu nimeona imefanyika. Ng'ombe yangu sijapatiwa ng'ombe, ile mtu hayuko ndani alitoka, si ile vitu inaendelea. Sasa mimi nalalamika kwa serikali nione naweza pata usaidizi na njia gani, kwa maana mpaka saa hii hakuna ile usaidizi yote nimepata. Mi kila siku niko kwa njia, nikiwa naenda Ruiru, nikiwa naenda Ruiru, nikikuja hapo hakuna mtu anaongea na mimi, naambiwa ng'ombe iko hapa, naambiwa kesi iko na DPP. Sasa hii maneno sijui ile kitu inaendelea hapo katikati ni ukora gani inaendelea, na ile mtu alitoka yeye anaendelea na biashara yake kawaida, na nikijaribu kufuatilia hakuna mtu ananijibu. Sasa mpaka saa hii mimi ndio nilikuwa naingia hapa Ruiru nikaita hii watu wazee wote ni wachungaji tunaishi nao, nikawaambia tunaweza fika hapa ndio tujue ile kitu inaendelea ni nini, kwa maana tuelewi. Kwa maana saa hii mtu anafaa kuwa amepelekwa koti, ama kama yapelekwa koti akuwa amelipa ng'ombe yangu. Ndio mimi nilikuwa naeleza kitu kama hiyo, na naomba serikali tafadhali nipate usaidizi zaidi kwa ofisi ya Matiang'i, kwa maana mimi naona hata mtu mmoja anaweza enda afanye kitu anatafutwa na askari 200, lakini saa hii sisi kama saa hii wachungaji hakuna mtu anadili na sisi ama atusaidie. Sasa mimi nashindwa kama serikali inapakua mahali inasaidia ama nini inaendelea, ama yule mnyonge kama hana haki tuambiwe.